Cha kukikazania. Fanya maombi uwezavyo, kemea roho ya kuwa chini, kataa roho ya kuwa chini. Unaelewa, kuna leo watu wengi sana wa Pentekosti kazi yao ni kunena kwa lugha tu, wameridhika na kunena kwa lugha, lakini wamesahau kwamba there is battle, kuna vita ya kuifukuza roho ya umasikini ndani yao. Leo ninatangaza kwa jina la Bwana aliye hai, tutafanya kazi kwa bidii, lakini pia tutafukuza roho ambaye ina backup nyuma maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa, pokea hiyo neema ya kusonga mbele na hizo roho ziachane na maisha yako. Wewe nenda na Bwana ukafanikiwe pamoja na yeye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie amen. Vita ya umasikini ni vita ya kiroho. Vita ya umasikini ni vita ya kiroho. Maandiko yanatuambia kwamba fedha na dhahabu na vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yangu mimi. Lakini nini maana yake? Leo nenda kawaangalia watu wengi wako mbele za Mungu aliye hai, lakini hawana fedha wala dhahabu za Mungu wao wanayosema kwamba ni mali yangu mimi. Nini maana yake? Je, Mungu amedanganya? Hapana, ila isipokuwa watu ni wavivu wa kupigana vita vya umasikini. Wametosheka kuona kwamba wanalo tumaini la Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie wazi, tutapigana na kila roho inayofuatilia maisha yetu, lakini pamoja na hivyo hatutaacha kumpenda Mungu aliye hai huku tunapigana, maana maandiko yanatuambia kwamba mkali daima hukusanya na kuvilinda vitu vyake, na mpole atavitawanya vitu vyake. Nami natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, hatutakuwa walokole wajinga, tutakuwa wakali dhidi ya kila roho za umasikini, tutakuwa wakali dhidi ya kila roho inayoturudisha nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Tutakuwa na upendo kwa Mungu wetu aliye hai kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo ndio roho ninayoiachilia juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtu wa vita. Wewe ni mtu wa vita. Wewe ni mtu wa vita. Uso wako lazima uwe mpole, lakini roho yako lazima iwe kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema uso wako lazima uwe mpole, lakini roho yako lazima iwe kali. Kila roho yote inayojisogeza na kukatisha mbele yako ili kurudisha nyuma, tunaifyeka kwa jina la Yesu. Wachawi wanaokurudisha nyuma tunawafyeka kwa jina la Yesu. Kila yoyote mwenye kizabizabina anayekatisha mbele yako tunamfyeka kwa jina la Yesu. Tunakuwa na tabasamu katika uso wa nyama zetu, lakini katika roho zetu tumejiandaa kwa vita. Tunapigana vita. Hatutauchekea umasikini, hatutawachekea wachawi, hatutawachekea waganga. Maandiko yanatuambia usimwache mchawi aishi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa vita. Sisi ni watu wa vita. Niseme wazi, jana niliongea ya kwamba hakuna mamlaka isiyojaribiwa, hakuna mamlaka isiyopigana vita, hakuna mamlaka inayoweza kushinda ikiwa ni mpole mpole. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hakuna mamlaka inayoshindaga eti ikiwa katika hali ya upole, inayocheka na adui. Sikiliza, kila adui aliyeko mbele yako hakuna kumchekea huyo. Kila adui aliyeko mbele yako hakuna kumchekea huyo. Tunammaliza kabla hajatumaliza yeye. Nami nasema chochote kilichokushikilia wewe katika maisha yako leo tumegutuka, lazima tupambane navyo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutangazia sasa ushindi wa maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ushinde kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ndio. Sema ndio. Haleluya. Mwambie mwenzako hatutacheka na kila adui aliyeko mbele yetu. Uso wetu tutamuonyesha kama ni watu wenye kucheka, lakini mioyo yetu, lakini katika ulimwengu wa roho sisi ni watu wa vita. Sisi ni watu wa vita.
Moja ya watu waliokuwa na sura ya upole ni Yesu Kristo. Alipowatazama watu, Biblia inatuambia kwamba aliwahurumia makutano. Lakini naomba nikuulize swali, alipokutana na yule Mgerasi, nini kilichotokea? Lile pepo la Ugerasi likaanza kutetemeka, linalia, linasema tuna nini? Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho ni mtu aliye na hasira kali na kila roho za kuzimu, lakini kwa watu wa Mungu aliye hai, yeye ana sura nyororo. Nami nasema kwa jina la Yesu aliye hai, wakikatisha kwenye anga zetu, hatuna cha msalie mtume. Kwa jina la Yesu aliye hai, ni lazima waishirie mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakina nani wanaungana na mimi waseme amen?